Karibu katika Je Wajua Hili kuhusiana na teknolojia. Je, wafahamu ni kwa nini mpangilio wa majina ya disk drivers kwenye kompyuta yako huanzia na herufi C na wala sio A au B? Ni swali la kujiuliza. Kila mara ambapo unakuta kompyuta, unakuta drivers zimepewa kuanzia herufi C, ambayo mara nyingi mafaili ya Windows yamewekwa humo kwenye herufi C, lakini herufi D na E zinaendelea kuwepo, lakini hazianzii herufi A au B. Bila shaka ushawahi kuona hili na kujiuliza pengine mara kadhaa. Ifuatayo ndiyo sababu ya kwa nini kwa kawaida huwa hazianzii na herufi A au B. Mwanzo kabisa, kabla ya kugunduliwa kwa hard disk drive miaka 1960, kompyuta zilikuwa zinatumia floppy disk kama kifaa cha kuhifadhia dokumenti mbalimbali. Sasa nimekupa swali jingine. Floppy disk zenyewe zilikuwaje? Zilionekana vipi? Zilikuwa na ukubwa gani? Usijali. Floppy disk zenyewe zilikuwa kama hivi.
Floppy disk hizo zilikuwa ni za aina mbili tu. Kuna ile yenye ukubwa wa inchi 5.25 na nyingine ilikuwa na ukubwa wa inchi 3.5.
Swali jingine, je, utahitaji floppy disk ngapi kuhifadhi vitu vyako? Na hizi floppy disk mbili ndio walizipa majina ya local disk A na local disk B. Hivyo baada ya ugunduzi wa hard disk miaka 1980 ndio wavumbuzi wakaipa hard disk herufi kuanzia C kama kutambua uwepo wa floppy disk A na B. Mimi ni Universal Speaker Kefa na makala haya yameandaliwa na Adam Masenga. Asante kwa kutazama Je Wajua kuhusiana na teknolojia. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike YouTube channel yetu ya Adam Masenga. Asante.